Majani, Kajala, Marioo na Paula ndani ya series yao mpya, ambapo imeelezwa kwamba wapenzi wa tamthilia wana sababu ya kufurahia baada ya kuzinduliwa kwa series mpya inayokwenda kwa jina la Mjomba Sele, ikisimamiwa na mtayarishaji mkongwe wa mziki hapa Tanzania P-Funk Majani, ambapo tayari kupitia trailer yake Mjomba Sele imeonyeshwa kuvutia mashabiki wengi kutokana na mchanganyiko wa majina makubwa kutoka nyanja tofauti tofauti za burudani hapa Tanzania. Mastaa watakaoonekana ndani ya series hiyo ni pamoja na wasanii wa mziki Marioo, Mlembo na mwigizaji Kajala Masanja, lakini mwanahabari mkongwe Salim Kikeke, Rapa Fid Q, Dulla Makabila, Ndalo, Steve Mweusi, Sheikh Abdulrazaki na wengine wengi. Mchanganyiko huu wa vipaji mbalimbali umeifanya Mjomba Sele ionekane kama moja ya kazi zinazotarajiwa kwa bora zaidi kwa mwaka huu 2025, ambapo katika kitu ambacho sio cha kawaida P-Funk Majani yeye ndiye aliweza kuwa alishawahi kuwa mpenzi wa Kajala na baadaye akaweza kupata mtoto Paula, lakini Paula ndiye aliyekuleta songo mbingo nyingi zaidi na kuto kuelewana baina ya P-Funk pamoja na Kajala. Lakini safari hii katika series ambayo ametengeneza P-Funk Majani, ambapo katika hiyo series director wa hiyo series ni Adam Juma, ambaye huyu ni director wa mziki, lakini kwa sasa ameanza kuweza kuwa mwongozaji wa video za filamu. Lakini katika hiyo series ambayo imeweza kuzinduliwa, basi humo ndani utakutana na mastaa kibao, yani waliojikita kwenye engo tofauti tofauti, yani wanahabari, wachekeshaji, wana mitindo, wanamitindo, wanamuziki na wanahabari. Wote hao utawakuta kwenye series hiyo ambayo ina ladha ya tofauti katika kitu ambacho sio cha kawaida. Basi imeweza kuwakutanisha familia moja ambayo ina watu wanne, yani P-Funk Majani, Kajala, Paula pamoja na Marioo, ambapo katika hiyo series basi utakutana na mwanahabari kabisa wa muda mrefu Salim Kikeke, lakini kuna rapa Fid Q, na kwa upande mwingine kuna Ndaro, Steve Mweusi, lakini na Sheikh Abdulrazaki na wengine wengi ambao watapatikana kwenye hiyo series kwa mujibu ya trailer ambayo imeweza kutolewa siku za hivi karibuni. Hivyo tutegemee bonge moja la Mjomba Sele.